Lakini la pili tunalotaka afanye huyu meneja, jambo la pili, kwanza uvamizi unapoanza ni lazima awe karibu.
Sawa.
Yaani ile sekunde ya uvamizi ni lazima awe karibu.
Kwa nini awe karibu?
Lazima awe karibu kwa sababu dakika 5 au 4 kabla ya kuvamia, kile chumba cha kuingia kwenye sanduku la pesa, mlango lazima uwekwe wazi, aidha urejeshewe tu kidogo, na lile sanduku lenyewe la pesa lisilokiwe, liwe limeegeshwa kidogo.
Okay. Sawa. Okay.
Hiyo ni kama dakika 4 kabla ya uvamizi wenyewe,
Sawa.
maana maeneo hayo hayawezi kuachwa wazi
Ah, okay.
kwa zile dakika, kwa sababu ana mamlaka hiyo, anaweza kuingia kule ndani na akafanya hiyo.
Ah, yeye anakuwa anaingia mpaka kwenye safe, eh?
Kama kuna karani kule na hivi, anaweza kumtoa kwa namna fulani, maana yeye si mkubwa.
Eh. Eh. Mhm.
Hiyo ndio kazi ambayo anatakiwa ifanye.
Muda mmepeana.
Muda tumepeana, anaujua, lakini atatuangalia ishara, tutamwashiria.
Anaujua. Na dakika kabisa. Eh. Ya mawasiliano au nini?
Kuna ishara tu tunazijua wenyewe, kuna namna tutakaoongea bila sauti.
Yaani kuna namna mtaongea?
Yeye atakuwa miongoni mwa watu walioko pale benki.
Ah. Sawa.
Kama si yeye, basi kuna mtu amemwalati kwa hapo pale.
Sawa. Aha.
Tutakapofanya ishara yetu, ndipo atakapokwenda kufanya hayo mambo, kuzima security system na kuacha mlango wazi ule wa chumba cha hela, kwa sababu dakika 4 baada ya hapo bomu linalipuka pale kabisa.
Yeah. Mapema. Mhm.
Sasa hiyo ni moja, kumwandaa huyu meneja msaidizi wa benki.
Ndio.
Namba 2,
Ah.
tunapiga hesabu kutoka kituo cha polisi kilicho karibu mpaka pale benki, gari inaweza kutumia muda gani? Ikija kwa kasi, kwa kuwa barabara nayo vile vile ina watu, inaweza ikatumia labda tuseme dakika 2.
Ndio.
No, tuseme inaweza kutumia sekunde labda 30 kwa mfano.
Sekunde 30. Aha. Ndio.
Kama ni sekunde 30, tunajumlisha na dakika 2.5 za wao kujiandaa kuondoka kituoni.
Ah, sio hapo hapo tu. Kuna namna huwa wana
Kuanzia ile sekunde watakayopigiwa simu
yeah.
kwamba afande, benki inavamiwa,
Ndio.
watahitaji sio pungufu ya dakika 2.5. Kama ni wepesi sana,
Sawa.
watahitaji takriban dakika 2.5 kujiandaa. Hapo sasa isiwe ni mafuta ya kwenda kununua sheli,
Ah, yao yako tayari kwenye gari.
yawe yamo ndani ya tenki la gari. Dereva sio wa kutafuta sio yuko wapi wapi, yuko standby kwenye usukani.
Okay.
Askari ni wepesi kuingia amala. Naposema amara, manake ni chumba cha silaha.
Sawa.
Ni kutoa silaha, hakuna muda wa kuzicheki na kuzifanyia nini ukaguzi na nini. Wanaingia moja kwenye gari na gari inaondoka.
Sawa.
Ukijumlisha huo muda, kama ni wepesi sana, dakika 2.5.
Okay.
Kwa sababu pale benki uvamizi unapoanza, mtu mmoja atapiga simu,
Sawa.
afande, benki inavamiwa. Okay, tunakuja. Lakini hao vijana wetu walioko hapo hapo, afande, nachokwambia huko hali ni hatari. Okay, basi tunakuja. Huyo ni mkuu wa kituo amepata simu kutoka benki,
Sawa. Okay.
atawaita vijana wake, PC fulani afande, PC fulani afande, itaneni, kusanyike, jikusanyeni mkiwa kama sita namna hii, ingieni amara, chukueni silaha, benki inavamiwa. Amemaliza. Vijana sharp wanaingia ndani ya amara, hapana, chukua silaha na ihakiki pana ivaa tayari, ameruka ndani ya gari, gari inaondoka.
Ndio. Okay.
Dakika 2.5 lazima.
Okay.
Sasa tunajumlisha na zile dakika, ile muda wa kutoka pale kituo cha polisi kuingia benki. Kama atakuja na gari moja kwa moja, tunawakadiria sekunde 30.
Okay.
Kwa hiyo tukio zima Tunalipa dakika 3.
3.
3. Sasa wanaume katika tukio hilo la Malawi Blantyre, wanaume tukakubaliana kutumia dakika 2.5.
Sawa. Mkatoa zile sekunde 30.
Yes. Yani watachelewa kwa sekunde 30, watakuta hewa pale.
Okay.
Na hizo dakika 2.5 ni kama kazi itakuwa ngumu.
Okay.
Tutatumia dakika 30 mle ndani. No, dakika 2.5.
3. 2.5. Okay.
Kuanzia action ya kuvunja, kuingia kwenye strong room, chumba kinachotunza sanduku la pesa, kuchukua pesa za kule chumbani, na hizi pesa ambazo makarani wanajiandaa kuwapa wateja, na fedha ambazo wateja wanajiandaa kuzibank.
Okay. Okay.
Tukio zima mpaka tunaondoka, tunapotea, dakika 2.5 isizidi.
Okay. Okay.
Tukawa tumepata hiyo hesabu.
Okay.
Kinachofuata kujipanga. Hiyo shughuli yote imechukua siku 2. Siku ya tatu ndio shughuli, ndio kazi.
Mipango. Okay.
Siku 2 ni mipango, siku ya tatu ndio kazi.
Okay. So.
Tunasogelea sasa, ni wakati sasa, lakini sasa tuko 6.
Okay.
Tunahitaji askari, tunahitaji majambazi wengine 4 kujaza namba.
So.
Tukatafuta majambazi wengine angalau tukawakosa wa kuweza kujazia zile namba.
Okay.
Nilikwambia kwamba jambazi sio kitu cha mchezo.
Level ya ujambazi.
Majambazi sio mchezo. Kwanza kumpata ni ngumu sana. Lakini kwa intelijensia kali sana tulifanikiwa kumpata jambazi mmoja tu katika jiji la Blantyre, ambalo tunalilinganisha na mji wa Mwanza.
Okay. Okay. Jiji la Blantyre.
Ni kama jiji la Mwanza vile.
Okay, okay.
Tulifanikisha kumpata jambazi mmoja.
Alikuja kujoin hiyo timu ya watu 6 hiyo.
Yes, ya watu 6. Lakini bado hatutoshi, tunahitaji wengine watatu.
Okay, okay.
Ikabidi tuchukue vibaka.
Au wa mtaani.
Wale vibaka, lakini vibaka waliobobea.
Ah, wazoefu kidogo.
Tukawachukua watatu, wale ni wadogo zetu wale tunawaita.
Walipata train kidogo.
Lazima. Lo, we, huwezi kumpeleka kwenye danger zone namna hiyo bila kumpa training.
Okay, okay.
Tuliwapatia training, yani nini watafanya, na tukawapa namba ambazo wanaweza kuzimudu, kwa sababu sio majambazi bado.
Sawa.
Tukajipanga, wawili mita 40 kulia, wawili mita 40 kushoto, benki katikati.
Sawa.
Hawa majambazi wawili kulia na kushoto, wote wana bunduki
Okay.
kali
Mashine.
za moto. Sasa kwa kawaida suruali ya jambazi ina zipu mbili. Unaniona hapa nilipo, kuna zipu hii ya lisani ya kawaida,
Aha.
lakini kuna zipu upande wa ndani wa paja hapa kwenye mshono huu.
Ah, huo mstari wa kupita hapo wa nguo.
Hapa kunakuwa na zipu ambayo inakwenda mpaka usawa wa goti hapa.
Okay. Ah, sawa.
Bunduki inakatwa kitako.
Okay.
Bunduki ikikata kitako, at least inakuwa fupi,
Sawa.
na mtutu wake nao vile vile unakatwa kwa msumeno uwe mfupi zaidi.
Okay. Okay.
Sasa hiyo inaenea hapa
Ah, sawa.
kwenye paja.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa nimeifunga kwa namna fulani nyepesi, ambapo nikihitaji kwa muda mfupi na uwezo wa kuibandua, kuifyatua. Sasa kuna mazoezi maalum ya kushusha zipu, kufyatua bunduki na kupandisha zipu.
Okay.
Lakini mara nyingi huwa hatujali ile action ya kupandisha zipu, tunaiacha hapo hapo, kwa sababu inawezekana baada ya action nikatakiwa kuirudisha bunduki mahali pake.
Sawa.
Hapo ndio nitapandisha zipu.
Sawa.
Kwa mkono wa kushoto, no, wa kulia unashusha zipu, wa kushoto unafyatua bunduki. Hapo ninachokwambia, nakwambia nakwenda on slow motion,
Okay.
lakini kitendo cha haraka sana, wala huwezi kuniona jinsi gani nimeshusha zipu ile.
Unashangaa tu kila kitu kimekamilika.
Yaani nilikuwa hivi hivi mikono niko bare hands. Lakini within seconds, in terms of seconds, 2 up to 3 seconds nina bunduki mkononi. Utadhani nimeidaka hewani.
Okay.
Ama utadhani nimeiogota chini. Kumbe nimeifyatua hapa.
Okay.
Koti refu kwa jambazi ni muhimu sana, mpaka kwenye magoti.
Okay.
Linasaidia sana kuficha baadhi ya vitu.
Ah, sawa.
Kule kutuna kwa bunduki labda na nini na vitu kama hivyo. Basi baada ya pale tukawa tumejiandaa sasa.
Ndio.
Kila mmoja yuko tayari, ana mashine iko kwenye suruali.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sasa majambazi wawili mita 40. Majambazi wawili mita 40 kushoto na kulia. Benki katikati. Wote wana mashine ziko hapa. Kazi yao zile dakika 2.5 za rangi nyekundu. Yani ni dakika za kufa mtu na kupona mtu.
Dakika 2 za rangi nyekundu.
Haangaliwi nani wala nani. Ni marufuku gari yoyote kuingia au kutoka kwenye yadi ya kazi, kwenye benki. Hata iwe ya mkuu wa mkoa aisee. Hapa ndio nzi anafia kwenye donda.
Okay.
Wanaomlinda mkuu wa mkoa si wana bunduki?
Ndio.
Na sisi tunazo.
Okay.
Hapo ni mpambano wa vita halisi.
Ni hatari.
Zile dakika 2.5 kama mfuko wa pesa haujaingia ndani ya gari, ni hatari ya kufa na kupona mtu.
Okay.
Kwa hiyo wawili kulia, wawili kushoto, kazi yao ndio hiyo.
Okay.
Ila hawafanyi chochote mpaka wapate ishara.
Ishara toka kwa nani?
Iko hivi. Au si majambazi wawili? Wanne hao. Wawili kulia na kushoto. Jambazi mmoja anakuwa ndani ya gari. Mmoja anakuwa ndani ya gari ambayo tumeiandaa.
Sawa.
Lakini tumeipaki mahali fulani, inaonekana kama gari bovu. Wala mtu hawezi kuidhania.
Ah, okay. Kumbe ni mashine.
Kumbe mashine mpya, mashine kali. Inafyatuka kama jeti.
Chuma ya masaa.
Chuma. Bwana.
Kwa inaweza likapakapakwa rangi pale,
Lakini ukiona hivi bovu bovu, inaonekana bovu bovu, mavumbi vumbi.
Kumbe injini ni mpya.
Mashine hatari. Mungu, asante kwa kunitoa huko.
Amina.
Au ni majambazi watano tayari. Mmoja yumo ndani ya gari na wawili kulia na kushoto. Sawa. Okay. Jambazi mmoja, no, wawili.
Sawa.
Wanakuwa kwenye ule uwanja wa benki ule. Mara nyingi sana benki kunakuwa na kibanda ambacho wanakuwa maaskari wawili watatu kwa ajili ya kulinda benki.
Sawa.
Sasa hawa ndio tunaanza nao.
Okay.
Majambazi wenzetu wawili hawaingii ndani ya mjengo wa benki. Wanabaki pale nje. Wamevaa kama freji zao. Wanaonekana ni vizee.
Vijitu vizima.
Wamevaa zile sura za bandia zile zinazoonyesha mtu kwamba ni mzee.
Ndio.
Wako pale nje wamevaa vimakoti vichafu sana. Kumbe hatari mbaya. Hapa kwenye paja wana mashine. Ya, basi wale majambazi sasa wawili wanaobaki pale nje, kazi yao ni moja, na wanakuwa makini kabisa kweli kweli kuhakikisha kwamba wafanye makosa.
Ndio. Sawa sawa.
Kazi yao ni kwamba wanawavizia hawa askari wanaolinda benki.
Walioko nje pale.
Ya, ama majambazi wenzetu walioko nje. Kazi yao ni kwa wanawavizia askari wale wanaolinda benki. Hawa askari, unajua kuna tabia moja ambayo mimi nataka niwaonye vijana wale walinzi.
Sawa.
Askari wanaolinda benki, hasa benki.
benki, Sawa.
Au junction ya madini.
Sawa.
Hiyo ni sehemu nyeti sana.
Sawa.
So unakuta vijana wanapiga soga pale, labda kama ni mambo ya mpira haya. Hapo mimi nakwambia Al Ahly kwa Simba bwana ataloana, unaona? Unacheki hata ameponea chupuchupu ule. Al Ahly alikuwa abandikwa magoli pale. Na huyu mwenzake anamwambia nyinyi ngojeni mwende kwao ndio mtaona. Asitakuona pale tunampiga ndani nje. Sasa maskini vijana wamejisahau, bunduki wameziegemeza ukutani, wameandika 4, wanapiga porojo.
Okay.
Au bunduki anaweza kuwa nayo, lakini ameilaza kwenye mapaja. Wanapiga porojo na mwenzie. Sasa hii ni hatari kubwa kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa la spot attack.
Sawa.
Kwa lugha ya jeshini kule, hata jeshini inatumika, lakini hata kwenye medani ya ujambazi kama nilivyokuambia ni kwamba majambazi wengi wamepita jeshini.
Sawa.
Kuna kitu kinaitwa spot attack. Spot attack maana yake ni yani una sijui nisemeje, wanakuattack hapo kwa hapo. Hupati hata nafasi ya kuchukua bunduki iweke kwenye line.
Okay.
Sasa bunduki umeilaza kwenye mapaja, hawa mnaodhania kwamba ni wazee ni majambazi.
Okay.
Hawaingii benki, wanawavizia askari wakae katika mkao wa kujisahau katika mazungumzo.
Okay.
Hapo ndio wanawavamia kwa ile spot attack kwa kasi ya ajabu sana. Wanachomoa bunduki, wanawalenga. Tulia hivyo hivyo ulivyo. Jaribio lolote litakugharimu maisha.
Okay.
Weka mikono kichwani, simama juu. Bunduki acha zianguke anguke chini hapo, hauna shida, hakuna shida. Simama juu.
Aha.
Sasa kicha simama juu, hawa wenzetu majambazi, mmoja amewataza, amewalenga bunduki na mwingine anapokonya zile silaha zao. Tuko pamoja mpaka hapo?
Yes, yes.
Wakati wa askari wote mikono iko kichwani.
Yeah.
Tumeshaangalia kwamba hakuna mwingine, hata nyuma ya banda hakuna mwingine.
Okay.
Wakicha wekwa chini ya ulinzi, hawa majambazi wenzetu watapiga risasi hewani kama kiashirio kwamba shughuli tayari, kazi ianze.
Okay. Okay.
Hapo ndio zinaanza zile dakika 2.5 nyekundu.
Ah, sawa.
Hapo ndipo zinapoanzia. Wakati huo ndani ya jengo lenyewe, yani ndani ya ile benki yenyewe, tumo majambazi wa hawa watatu
Yeah. Watatu ambao mliingia kama wateja.
ambao tuliingia kama wateja exactly.
Okay.
Tuliingia kama wateja tukiwa watatu.
Yeah.
Nakumbuka niliingia mimi, Black September na kijana mmoja wa wale vibaka watatu tuliowaongeza, anaitwa Kaburi Wazi.
Okay, okay. Kaburi wazi. Kibaka.
Kibaka ndivyo jina lake analojiita.
Kwa nini kaburi wazi?
Yeye ni mtoto wa Mbeya, ni Mtanzania wa kwetu, lakini tulikakuta kajamaa kule kamebobea kwa kazi ya ujambazi ya ukibaka, lakini akajawa jambazi halisi.
Okay. Okay.
Sasa mimi na Black September ndo tulikuwa kama wakubwa kwenye kikundi.
Kwenye kikundi.
Tukamwambia yule dogo dogo, sasa wewe tunakupa mashine.
Alikuwa ashawahi kutumia? Alikuwa amewahi kutumia?
Aliwahi kutumia wakati fulani, aliwahi kutumia, lakini si sana, bado alikuwa ni kibaka.
Sawa. Sawa.
Kuna wakati fulani wanaazima vya kuazima azima hivi na nini.
Sawa.
Alikuwa na rafiki yake Dongo, hasa ndo alimuingiza katika shughuli.
Sawa.
Lakini tulikuwa ni baada ya kumuona kwamba anaweza katumia, anajua trigger iko wapi, anajua namna ya kushika bunduki, anaweza kahimili mshindo wa bunduki, kamtrain katika mambo kama hayo.
Yeah. Okay.
Lakini alikuwa mwepesi kukacha hapo, mpaka leo sikumuuliza kama aliwahi kutumia, lakini nahisi aliwahi kutumia.
Ah, ilikuwa rahisi sana.
Alikuwa mwepesi sana kucatch up kile tunachomfundisha.
Sawa. Okay.
Tukamwekea bunduki hapa, tukampa na zoezi maalum la kufungua zipu na kunyanyua bunduki.
Kwenye suruali.
Kufungua zipu na kuchomoa bunduki.
Aha.
Kwa na yeye sasa, mimi na Black September hatukuwa na bunduki. Na kwa kawaida huwa sisi hatupaswi kuwa na bunduki kwa sababu mle ndani hakuna upinzani.
Upinzani huko nje, kama ni ulinzi tunao.
Okay.
Kwa hiyo ndani tunaingia watatu. Katika sisi watatu ni mmoja tu anayekuwa na bunduki. Manake sisi wengine shughuli tunazofanya hazijuzu kuwa na bunduki.
Sawa.
Black September alipewa kazi ya kukusanya hela wanazoleta makarani kwa ajili ya kuwalipa wateja na hela ambazo wateja wanataka kuziweka benki.
Aha. Aha. Black September.
Hiyo ndio kazi ya Black September.
Ehe.
Kazi yangu mimi ilikuwa ni kuingia kwenye chumba cha hazina, kile kinachotunza sanduku la pesa.
Safe. Ah, sawa.
Unasikia vizuri bwana?
Nakupata vizuri.
Shughuli hiyo. Hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu.
Chumba cha hazina.
Chumba kinachotunza sanduku la pesa kinaitwa strong room.
Strong room.
Yes.
Ni chumba chenye mazingira gani?
Benki zinatofautiana. Ni chumba lakini kinakuwa kwenye kona ya mbali sana.
Okay.
Kukigundua ni ngumu.
Lakini ni chumba kama vyumba, upana wa vyumba vya kawaida.
Ni upana kama vyumba vya kawaida. Yeah.
Okay.
Basi sasa tumejipanga kwenye mstari. Unajua benki huwa kuna foleni.
Ndio.
Kabla hujamfikia karani kwanza unakuwa kwenye mstari mpaka zamu yako ifike.
Sawa.
Wenzetu kule nje wako standby kila moja, lakini hawezi kufanya chochote. Na sisi tuliomo ndani hatufanyi chochote mpaka tusikie milio ya bunduki pale nje, kama kiashirio kwamba askari wale wanaolinda benki wako chini ya ulinzi.
Sawa. Sawa.
Haya, foleni inaendelea. Alikuwa amebaki mtu mmoja mbele yangu, mimi nimfikie askari, nimfikie karani.
Ndio.
Na sijui ningemfikia karani ningemwambia nini?
Sawa.
Maana sina hela ya kuweka wala ya kuchukua. Yaani sina hela ya kudeposit, ya kuweka wala ya kuchukua.
Kwa kama ingechelewa ungekosa cha kufanya pale.
Ingebidi nijirudishe nyuma kwenye foleni.
Ah, sawa.
Maana kila mmoja ana hamu ya kuwa mbele.
Amalize kazi yake.
Ningemwambia bwana, mimi naona mambo yangu bado kidogo, hebu wewe tangulia bwana. Ingekuwa hivyo tu.
Sawa.
Kumbe tunasubiri kiashirio kule nje.
Sawa.
Amebaki mtu mmoja, mimi nimfikie karani.
Sawa.
Zilipigwa bunduki nje kule,
Aha.
risasi za hatari. Na huyu mwenzetu huyu, maana mle ndani kumbuka tulikuwa watatu, lakini ni mmoja tu aliyekuwa na bunduki, huyu kibaka kijana huyu kabuli wazi, na yeye tumeshampa training.
Sawa. Okay.
Ukisikia milio ya bunduki nje, na we piga risasi angani, piga risasi darini, ili kuwatia uoga hawa makarani na wateja, kusudi kazi yetu iwe laini.
Yeah. Kaburi yuko ndani.
Kaburi wazi yuko ndani tunaye, na ana mashine hapa.
Yuko ndani. Sawa. Okay.
Mimi na Black hatuna,
Sawa.
tuko kwenye foleni.
Sawa.
Mbele yangu kabaki mtu mmoja, zilipigwa risasi nje. Kaburi wazi alifyatua risasi ndani mle kama radi. E bwana, mpaka nikawa na mashaka, maana ni mwanafunzi wasije akanitoa na mimi.
Amepitiliza.
Yaani kama radi. Wateja wote na makarani wakalaliana chini kifudifudi kama tulivyotegemea.
Okay.
Niliruka ile counter pale, kuna eneo ambalo ni la wale wanaitwa nini ile care service, customer service care, wanaita customer care na kitu kama hicho.
Customer care. Customer service care. Hivyo hivyo customer, kifupi customer care.
Customer care. Pale kuna kuwa hakuna kioo. Niliruka kwa style ya flying kick. Wachezaji wa karate wananielewa. Flying kick, mguu wa kushoto umetangulia mbele, wa kulia umejikunja kama kiwambo cha bunduki. Naruka ile counter.
Okay.
Nikatua chini. Sasa nakimbia kama mcheza rege.
Okay.
Unajua kuna namna fulani za majambazi kukimbia.
Ah, hawakimbii kama kukimbiza mpira au kuku.
Ni hata akipita karibu yako huwezi kusikia kishindo.
Ah, sawa.
Yaani anakimbia kama anacheza rege vile.
Ah, okay.
Lakini ndio yuko kasi, huwezi kusikia ti ti ti.
Okay.
Haisikiki hiyo.
Na viatu vinakuwa vya aina gani?
Viatu, kuna viatu fulani tulikuwa tunaagiziwa kutoka Afrika Kusini.
Sio
Chini vinakuwa vimetengenezwa kama, yani vina swing. Ndio kusema ukiruka kidogo unakwenda juu sana.
Vinakupa balance.
Ya, vinakupa balance, vinakusaidia kwenda juu zaidi.
Okay. Aha.
Ilikuwa ni namna fulani ya raba hivi zimetengenezwa kiaina yake.
Sawa.
Nikaruka ile moja kwa moja mpaka chumba cha hazina.
Sawa. Sawa.
Mlango ulikuwa wazi kama tulivyokubaliana na yule mwandamizi, meneja mwandamizi.
Manager msaidizi.
Haukuwa wazi kwa maana ya wazi, ile mlango wa kutunza hela haukaigi wazi kabisa.
Sawa.
Umerudishiwa lakini haukulokiwa.
Sawa.
Nikafungua mlango ukakubali, mzima mzima, nikaja ndani.
Mapema mno.
Eh bwana, nasikia moyo na yani unatukutia pesa. Najenga maburungutu, yani katika taswira nayaona maburungutu, nachekelea kimoyo moyo. Sasa hii ilikuwa ni tofauti na jinsi tulivyokuwa tunawaza. Sisi tulijua labda ni sanduku litakuwa chini pale, lakini kumbe ni kabati ya chuma cha shaba imejengewa ndani ya ukuta.
Ah, sawa. Sawa. Okay. Chuma cha shaba ndani ya ukuta.
Chuma shaba imejengewa ndani ya ukuta. Ukubwa wake ni kama friji, zile friji kubwa zile, lakini imejengewa ukutani.
Okay. Ndio.
Sasa kuna mlango hapa ambao unafungua namna hiyo.
Okay.
Sasa na wenyewe kama tulivyokubaliana na yule bwana, ulitakiwa uegeshwe tu. Mimi nimeingia ndani moja kwa moja kwenye mlango ule,
Sawa.
nikafungua. Sasa navuta, haufunguki, navuta, haufunguki. Nikatutumua misuli. Wakati nilikuwa pandikizi la mtu, bwana mzee, usinione ili umbo hili, ni kwamba Bwana tu amelirekebisha ili nikija kukuletea injili usiniogope.
Amelichonga.
Amelichonga, ameliweka katika hali ya kawaida.
Amen.
Nisitishe sana kwa ajili ya injili.
Kwa ajili ya Injili. Amen.
Wakati ule shingo hii ilikuwa haionekani, utadhani kichwa kimedidimia kifuani, halafu sura mbaya, nikicheka utadhani nalia, na ieleweki yani.
Unene wa shingo. Haieleweki.
Ukiniita ukiwa nyuma lazima nigeuke mzima mzima, maana shingo haikatiki, yani siwezi kunyonga shingo namna hii, kugeuza shingo, lazima nigeuke namna hii.
Okay. Ah, okay. Okay. Mwili.
Alafu kama umeniitia upuuzi utajua.
Utakubali. Lazima uwe na pointi.
Utapata kitu. Kama hauna point umeniitia upuuzi utajua. Yani mimi nilikuwa mkorofi kiukweli.
Okay.
Alafu hii mikono yangu hii, kulikuwa na mazoezi yale tuliyafanya jeshini.
Okay.
Zinachukuliwa kokoto za moto, kokoto zinakaangwa kwenye karai, alafu naanza kuzikaanga zile kokoto
Ndio. Ndio. Kwa nini?
kwa mikono.
Vidole.
Vidonda vinaota, majipu maji yanatumbuka, zoezi linaendelea, hakuna cha dawa wala nini, itapona na mazoezi yanaendelea.
Okay.
Kwa vidole vyangu tayari vimeshakuwa kama yule mwalimu wangu wa Uganda,
Wa Uganda, wa Idi Amin yule.
yule wa Idi Amin. Yaani nikikupiga konzi kidogo, mtazamaji wewe unanitazama, nikikupiga konzi kidogo tu unalia kwa sauti mbele ya mke wako.
Okay.
Asi hakuna aibu ya kulia, hakuna aibu kwa mwanaume.
Lakini sasa hivi mkono Yesu ameusafisha.
Ameutengeneza, si unaona bwana, unapendeza, uko vizuri, haukuwa hivi.
Inawaka kabisa. Amina.
Wakati ningekugonga konzi moja tu ko, unakwenda kushtaki kwa mwenyekiti kwamba nimepigwa na nyundo ya kuvunja mawe,
Kumbe ni mkono.
kumbe ni mkono tu.
Ndio, ndio.
Mimi hapa nilipo, karate nimecheza,
Ndio.
boxing nimecheza, ila katika boxing sikudumu sana,
Ndio.
maana nilipambana na jamaa mmoja wakati huo nilikuwa bado niko jeshini, nikapambanishwa na jamaa mmoja, hakujua kama mimi bwana mwanafunzi.
Sawa.
Alipoona body structure yangu akajua hii mashine inaweza kuwa mashine ya kazi.
Okay.
Sasa alikuwa ni mzoefu, mimi sijawa mzoefu bado.
Ndio, ndio.
Ase Raundi ya pili alinitandika ngumi, nikaona jua na mwezi wakati tumo ndani ya nyumba.
Lakini vilikuja mule jua na mwezi.
Hey. Nikaona jua limezungukwa na miezi, mwezi sio mmoja.
Na mwezi.
Miezi karibu mitatu imezunguka jua moja.
Maajabu.
Nikaona huu sio mchezo. Huu mchezo sio. Kuanzia hapa nikaachana masuala ngumi. Lakini kweli nimeshacheza ngumi ile nilikuwa sija turn professional.
Okay, sawa.
Wajua katika mchezo wa ngumi professionally kuna ngumi za aina nne.
Sawa.
Hapa nilipo hapa
Aha.
kuna ngumi, unajua mimi nawaangalia vijana humu mitaani, vipanya road hapa, majambazi wanaoendelea, mimi nawaambia nyuma wadogo zangu sana nyinyi. Karate nimecheza, boxing nimecheza, miereka nimecheza. Katika mchezo wa boxing kuna professional, kuna ngumi za aina nne.
Sawa.
Ngumi ya kwanza inaitwa jab.
Jeb.
Hapa nilipo hapa, nipo hapa.
Eh.
Hapa sichezi mziki hapa.
Eh. Sio muziki huo.
Hii ni Frankfurt.
Eh.
Hapa niko kwenye Frankfurt hii.
Eh.
Inaitwa Frankfurt. Ngumi ya kwanza inaitwa jab. Jab ni ngumi ambayo mara nyingi haipigi yenyewe na bipu tu.
Ah, sawa.
Hapa nikiwa hapa na kuweka kwenye kona brother.
Eh.
Nabutua hapa kama nakubutua kwenye tumbo hapa. Pish! Sasa nikipiga namna hii, ukishusha mikono kuizuia hii, ukaniachia uso wazi, inakuja ngumi namba 2 inaitwa right.
Eh. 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 Eh.
Inakuja ikiwa imenyooka kama rula, alafu ina uzito wa kilo 18.
Eh.
Ikishuka kwenye paji la uso,
Eh.
kichwa kinatangulia chini, alafu miguu inakuja baadaye. Wewe kichogo kinatangulia chini, miguu inashuka baadaye.
Eh.
Hiyo inaitwa right.
Okay.
Alafu naona kama wazungu wanatembea shoti kulia, kumbe ni maruerue. Hiyo inaitwa right, ngumi namba 2 hiyo.
Eh.
Ngumi namba 3 inaitwa cross hook. Hapa ni kwamba nacheza namna hii hapa.
Eh.
Hapa na twist miguu tu namna hii hapa. Nabutua namna napiga twist.
Mm.
Hapa twist.
Karibu tu.
Yana piga kidevu hiki kinahamia huku, hiki kinabaki hapo hapo.
Eh. Unahamisha hii
Kuvirudisha bwana mpaka Mloganzila Dar es Salaam hapa.
kwa gharama kubwa.
Kubwa.
Mm.
Mloganzila ndo nawajua wale ni mabingwa operation za aina zote.
Ndio.
Uende hospitali ya kitoto na kwenda hospitali ya kikubwa.
Usiende dispensary hapo. Sijui duka la madawa.
Hawawezi. Hawawezi.
Panadol haikuponeshi.
Hapana. Ni moja kwa moja wodi ya Moi Muhimbili au Mloganzila.
Eh.
Ile inaitwa hook, inaitwa uppercut.
Ndio. Eh.
Hapa.
Eh.
Hapa na nikicheza namna hii hapa, yenyewe hapa mimi nakuwa kwanza nakuwa nimenyosha mkono wangu wa kushoto, yani na kuweka mbali usinikaribie.
Mm. Eh, ndio.
Inaitwa stall punch.
Ndio.
Sasa uppercut maana yake nabonyea kidogo tu hapa.
Mm.
Hapa.
Mm. Eh.
Hapa tunacheza hapa, nikibonyea kidogo nikinyanyuka mzee.
Eh.
Piga ngumi chini ya kitovu, utumbo unapanda kuja kooni.
Ah, sawa.
Pako na walani waliokuleta duniani.
Unatukana wazazi tena.
Unatukana wazazi, kwa nini mlinizaa?
Nikuchanganyikiwa. Nikuchanganyikiwa na maumivu.
Bwana usicheze mzee mzima.